Jina la Yesu, ninakushukuru Roho Mtakatifu kwa kuniingiza kwenye majira yangu mapya.
Kwa jina la Yesu ninakushukuru Roho Mtakatifu kwa kuniingiza kwenye majira yangu mapya.
Nataka kanisa maanishe, mwambie, sema Roho Mtakatifu, asante kwa kuniingiza kwenye majira mapya.
Roho Mtakatifu, asante kuniingiza kwenye majira mapya.
Nisikilize vizuri. Miujiza inakuwa attracted kwa imani. Tunakamata miujiza, tunashika miujiza kwa imani. Ukishafika kiwango cha imani, kuamini kwamba muujiza wowote unaweza ukatokea kwenye maisha yako, moja ya kitu unachotakiwa kuendelea kuomba mtu wa imani ni kumshukuru Mungu kabla hujaona unachokiomba. Shukrani ni lugha ya wenye imani. Kwa mfano, umeingia kwa maombi, unaomba upate kazi, na vigezo vya hiyo kazi unayoiomba unavyo. Kama vijana wangu pale Ima, unasema mimi ni fundi mzuri na ujuzi ninao na naweza nikapewa kazi na nikafanya. Unaingia kwa maombi, mwamini Mungu kwamba amekupa kazi, na ukilala ukiota unaona kabisa na tena umeshaipata na uko kazini. Umeshafika kiwango cha kuamini huo muujiza kama unatokea. Lugha ya mwenye imani ni kuanza kushukuru Mungu. Uimara wa mwenye imani ni kuanza kumshukuru Mungu. Ukomavu wa mwenye imani ni kuanza kumshukuru Mungu. Narudia. Lugha ya mwenye imani, lugha ya mwenye imani ni pale anapoanza kushukuru. Uimara wa mwenye imani ni kuanza kumshukuru Mungu. Ukomavu wa mwenye imani ni kuanza kumshukuru Mungu. Mwenye shukrani ndani yake hana manunguniko. Mwenye shukrani anaona ameshapata hata kabla hajapata. Tumekuwa na unabii wa kuhamishwa na kuingizwa kwenye majira yetu mapya. Na juzi na leo unaona Mungu anaendelea kufungua watu na kuwapa unabii. Kazi yako mwenye imani ni kuanza kumshukuru Mungu. Lugha yako mwenye imani ni kuanza kumshukuru Mungu. Matendo ya mwenye imani ni kuanza kumshukuru Mungu. Ukisubiri niseme point namba 1 utakwisha. Shukrani ni lugha. Ni lugha. Ni mazungumzo. Hatusubiri tushike, hatusubiri tuone, bali kwa imani tunamshukuru Mungu na kumtukuza Mungu, tukitarajia ahadi zetu zitatimia. Kwa nini tunamshukuru Mungu? Kwa sababu shukrani huvuta vya Mungu. Kwa nini tunamshukuru Mungu? Kwa sababu shukrani inavuta vya Mungu. Hatuanzi kushukuru tukiwa na vingi, tunaanza kushukuru tukiwa na vidogo. Anasema kama kuweza kushukuru kwa jambo hili dogo, hata akipewa kubwa atashukuru. Nimekwambia shukrani ni lugha. Mtu yoyote Asiyeshukuru kwa kidogo, hata kipewa kikubwa hatashukuru. Na kwa kuwa shukrani ni lugha, haianzii kwenye vitu vinavyoonekana, hata visivyoonekana pia naye navyo anashukuru. Asifiwe Yesu Kristo. Shukrani ni kutambua kwamba Mungu ni kweli hajanipa gari, ila uhai nilio nao ni zaidi ya gari. Asante kwa hili. Shukrani ni lugha, anasema ni kweli sina kazi, lakini mimi sio kichaa, siokoti vyakula jalalani, bado nina uzima wangu. Shukrani inatambua nafasi ndogo ulio nayo. Shukrani ni mlango wa kukufikisha mahali pa muujiza wako. Shukrani ni mlango wa kukufikisha, kukuonyesha kwamba hebu anza kushukuru Mungu, inakuja. Ni mlango. Shukrani huvuta vya Mungu kukupeleka mahali pa nafasi ya kupokea tena. Shukrani huvuta vya Mungu na kukupeleka mahali pa nafasi kupokea tena. Shukrani huvuta vya Mungu na kukupeleka mahali pa nafasi ya kupokea tena. Lakini kushukuru, shukrani ni kuthibitisha imani. Ni kuthibitisha imani. Asifiwe Yesu Kristo. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20 anasema hivi: mwaminini Mungu ndipo mtakapothibitika. Mwaminini Mungu ndipo mtakapothibitika. Nyakati wa Pili 20:20. Lakini waaminini pia manabii zangu ndipo mtakapofanikiwa. Ukitaka kuthibitisha vya Mungu kwamba God is living, kwamba Mungu anaishi. Ukitaka kuthibitisha vya Mungu, kwa sababu Mungu ni roho, lazima uanze kuthibitisha kwa lugha ya shukrani. Anasema niaminini mimi Mungu ndipo mtakapothibitika. Lakini kama mnataka Yesu wa mafanikio tu, waaminini tu watumishi wangu. Kwa sababu anasema mimi ninaliangalia neno nipate kufanyaje? Kulithibitisha. Nitafutie hiyo andiko. Kwa nini nimesema hilo, tafuta hiyo andiko kwa mtandao. Hilo nilishasema Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20. Nataka anasema niaminini mimi, muaminini Mungu ndipo mtakapothibitika. Anasema kwenye neno. Manake neno la Mungu ni muhuri, linathibitisha. Usiruhusu tukio lolote au pito lolote likakusahaulisha kumshukuru Mungu. Usiruhusu tukio lolote au pito lolote likakusahaulisha kumshukuru Mungu. I know mapito ya mwenye haki ni mengi kabisa, yapo mengi mapito. Pamoja na mapito, usiruhusu mapito yakakusahaulisha kumshukuru Mungu. Unasema mbona kila siku natabiriwa kuwa na fedha, natabiriwa kuwa na kazi, natabiriwa kuwa na maisha, mbona maisha siyaoni? Maana yake kuto kushukuru ni kugeuza kinyume, ni kinyume cha kuto kushukuru ni kunungunika. Kinyume cha kuto kushukuru ni kulaumu. Kinyume cha kuto kushukuru ni kuona Mungu hayupo kazini juu ya maisha yako. Usiruhusu pito lolote likakusahaulisha kumshukuru Mungu. Shukrani huvuta miujiza. Kwa nini nazungumza kwenye mapito mshukuru Mungu? Kwa sababu shukrani huvuta miujiza. Mungu hana cha kufanya kwenye maisha ya mtu anayenungunika. Wekea nyota hii point, nitairudia mara nne.
Mungu hana cha kufanya kwenye maisha ya mtu anayenungunika, koma anayelalamika na kutokuwa na moyo wa shukrani. Naomba niongee tena hiyo pointi mara nne. Nimesema iwekeni hapo. Mungu hana cha kufanya kwenye maisha ya mtu anayenungunika, koma anayelalamika na kutokuwa na moyo wa shukrani. Mungu hana cha kufanya kwenye maisha ya mtu anayenungunika, koma anayelalamika na kutokuwa na moyo wa shukrani. Mungu hana cha kufanya. Malalamiko na manunguniko ni mwizi wa miujiza ya watu. Malalamiko na manunguniko ni mwizi wa miujiza ya watu. Malalamiko na manunguniko ni mwizi wa miujiza ya watu. Malalamiko na manunguniko ni mwizi wa miujiza ya watu. Malalamiko na manunguniko ni adui wa miujiza ya watu. Malalamiko na manunguniko ni kifungo, ni kifungo, ni kifungo, ni kifungo cha maisha ya watu. Kwa nini watu hawapokee? Malalamiko na manunguniko kimekuwa ni kifungo. Kwa nini watu hawapokee? Kwa nini watu wamekuwa na maisha ya stagnant life? Maisha hayakui, maisha hayabadiliki, maisha ya ukale, kwa sababu manunguniko na malalamiko ni kufuli, ni kifungo. Nitafutie mtu anayenungunika na kulalamika kwenye everything, hata kaa akafanya chochote. Mtu ana miaka 48, mtu ana miaka 68, mtu ana miaka 20. Wakati Nyerere akitawala alikuwepo, alikuwa anasema Nyerere ana ujamaa, ikapita. Akaja Mwinyi akasema Mwinyi mzee ruksa, ameruhusu sana huyu naye anapendelea, ikapita. Akaja Mkapa, alikuwa mzee wa nini? Tuliokuwepo. Mkapa alikuwa na slogan gani? Asema wewe, akaleta vitu vinavyoitwa privatization, maviwanda, fursa ziwepo, yani kila mtu achukue yale mambo ya kumfungia mtu tu kashamba achukue, ukuchukua. Akaja Kikwete akasema hali mpya, kasi mpya, nguvu mpya, tuendelee umo. Akaja Magufuli, vyuma vimekaza hapa, kazi tu. Unasema a una amezidi. Akaja Samia, bado malalamiko. Malalamiko na manunguniko ni kifungo. Kwa nini watu hata kwenye wokovu tunafika mahali ukimwona mtu amependeza utasema huyu ni Freemason, lakini kumbe ameomba, ameenda amepambana sana na nini na kazi. Wewe kazi unungunikia watu. Kwa hiyo hata ikitokea Mungu akakupa kidogo, utasema Mungu ana upendeleo. Kila siku watu wanakuja nashuhudia, mbona mimi sijawahi kushuhudia? Na Biblia inasema kila aliye na mwana,
Akose ushuhuda.
kila aliye na mwana,
Akose ushuhuda.
kila aliye na mwana.
Akose ushuhuda.
Ni lini ulishawahi kuja kushuhudia? Mwaka tangu umeanza hujawahi kuja kushuhudia. Nikikusogelea unasogea nyuma. Ndio tafsiri ya kamera. Jifunze kushukuru Mungu kwa vidogo. Uviharibu vifungo. Uviharibu vifungo. Hivi ni kwa nini Mungu ametoa unabii wamvalishe koti baba yako? Koti. Hivi unajua Your father, baba yako kwenye familia ni kuhani. Unajua hilo? Kuhani, kinywa cha kuhani kimebeba matamko, kinywa cha kuhani kimebeba matamko. Kwa lile koti tu, ikiwa alikulaani, akitamka tu hata kwa bahati mbaya, ubarikiwe tu mwanangu, asante kwa koti hiyo, imeisha. Hata kama alikulaani, hiyo kifungo kimekatika. Anasema zawadi umpatia mtu nafasi, umleta mbele ya watu wakuu. Hujawahi kusoma hilo andiko? Si mtafute basi huko kwenye mtandao, mkoani, mbona mmekaa kizembe leo? Tafuta hilo andiko la zawadi, umpatie mtu nafasi, wapi hata hapo. How to attract the heart of your father hawezi kukubariki. Sikiliza, there is no blessing. Hakuna baraka ambazo zinatoka hewani. Acha ujinga. Mwambie baba, asante kwa kunizaa, asante kwa kunilea. Ni kweli najua au kunisomesha ni kweli. Nitakuwa nisome kama wale wadogo zangu au ndugu zangu. Lakini ngapi?
Mithali 16:18, 16.
Mithali 18:16 imeandikwa.
Zawadi ya mtu humpa nafasi,
Anasema zawadi ya mtu humpa nafasi, umleta mbele ya watu wakuu.
humleta mbele ya watu wakuu.
Hii zawadi alitumiaje? Alitumia Malkia wa Sheba. Alitaka kutaka kujua hekima ya Suleimani. Akajua Suleimani ameshakuwa mtu mkubwa, siwezi kumuingilia. Akabeba dhahabu, akabeba vitu. Hivi Suleimani, hebu nipe siri ya ufalme. Na mimi nataka kuwa nikawa malkia. Akabeba zawadi. Alipoingia tu kwa mfalme akasema kuna mama mmoja amekuja mfalme na hajaja bure, amekuja na zawadi. Akasema mwache yule aingie. Kwa nini Yakobo alipotaka kumbariki na Isaka alipotaka kumbariki Yakobo na Esau, aliwapa commandment ya sadaka, katengeneze vitu. Ni lini wewe uta attract blessing? Kwa kupeleka shukrani ndogo kwa wazee, kwa kupeleka shukrani ndogo mbele za Mungu. Sasa watu tukizungumza habari za Mungu, unaanza kuwaza kwamba nitampelekea sadaka shukrani Mungu nikisiku nikifa nikirudi rohoni. Mungu ana watumishi wake hapa duniani na ndio sisi hapa tuko. Wapelekee. Na watumishi wake pia ni wazazi wako. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine tunapeleka sadaka kwa wazazi ni kama msaada. Hauwezi kupata blessing. Mwambie baba, nimetuma hiyo koti, ni sadaka yangu kwako. Ninaomba unibariki. Hata usipomwambia ni sadaka, mwambie baba nimekutumia zawadi. Ishia hapo. Maana kuna wengine wanasema kuongea, yani kuongelea kwamba ni sadaka, unakuwa kama umepeleka. Mwambie baba nimekutumia zawadi. Acha kufanya kama unamsaidia. Ukifanya kama unamsaidia, hautapata baraka. Utakaposema nimekutumia zawadi, asema ubarikiwe mwanangu, hiyo imeisha. Unataka kupigia simu tu msalimie, yaani kwanza unasubiri yeye akupigie. Baba yako unasubiri akupigie. Hivi mtu anaweza kukupigia kweli kwa vocha yake alafu akubariki? Kaambia haya mwanangu, tupo bwana, huku njaa. Naambia hata huku na wewe hata huku njaa. Kwa hiyo ile lawama inavuka, inatoka kwa baba inakuja kwako. Na wewe utakuwa unamwambia watoto wako njaa. Akisema huku njaa, muulize njaa ya nini? Anasema hamna sukari. Umenipe siku mbili. Una pesa unamwamini Mungu, unamwambia baba, ukinibariki. Unakuwa kama Yabesi. Asifiwe Yesu. Na njia mojawapo ya kubreak a chain ni kuja anasema njooni mbele zangu kwa kufanyaje? Kwa kushukuru. Acha kwenda mbele za Mungu kizembe. Shukrani ni lugha ya kuattract miujiza. Kwa mfano, kama unakumbuka kuna watu niliwapa unabii siku ya juzi kwenye mkesha. Na hapa nimeshawapa unabii. Unatakiwa kuja kwa shukrani. Usiniletee mimi, mletee Bwana. Mwambie Mungu, asante kuniepusha na huo mtego ambao ulikuwa mbele yangu. Asante, I attract that blessing. Na huo unabii na ukamata. Tatizo umezoea wale manabii fake. Akisema naona kitu makelele tu. Anaanza kusema naona jina la F F F F F F. Kumbe muhuni tu ameshakuja pale mlangoni ameshajitambulisha. Unaitwa nani? Unatokea wapi? Naitwa Flora fulani, ni mtu wa Kilimanjaro. Ukisha kuoji shemasi pale anatuma message kwa nabii kule.
Kwa hiyo mimi nikiwa madhabahuni, wewe unaweza kufikiri na tablet hapa. Amekuwa ameingia Flora fulani. Anasema naona jina la F Flora fulani ni kama ametokea nabii profesa. Aniambie mtu ambaye asimame hapa aseme hapa kwa uchache wetu. Ni nani niliwahi kusema unabii? Imeisha miaka miwili, imevuka tatu, haijawahi kutimia. Wote ambao walikamata kitu cha kinabii, wakakifanyia kazi, wakakitendea kazi, wakakaa kwa imani, wakakaa kwa neno, wakakaa na kwa hii madhabahu, wote wamevuka. Wote wamevuka. Achana wale mtu unampa unabii, kesho kaenda kwa nabii fulani, kesho kachukua mafuta, kesho kachukua maji, kesho kachukua asali. Sasa unajiuliza kilichotenda ni maji, ni asali, ni maombi, ni neno. Ujiulize hivi utaenda kumshukuru nani siku ukitendewa? Asiwe Yesu. Ni mtoto gani na wazazi wewe? Wewe umezaliwa na baba wangapi? Eti una baba wangapi? Mmoja. Wewe una mama wangapi? Unasikia hiyo? Ila wazazi wenu wa kiroho wanaowabariki, tunao wazazi 205 kasoro moja. Hivi unajua wewe unavyozidi kujichanganya na unachelewesha muujiza wako. Ni lini? Sikiliza nikwambie kitu. Listen. Moja ya kitu ambacho Mungu aliwahi kunikemea na kunionya na akanifundisha nikiwa mchanga. Wakati nikikaa mkoa fulani, mke wangu yule hapa, kuna ugonjwa fulani aliumwa. Tukahangaika tukaenda mpaka Bugando hakupona. Tukaenda mpaka hospitali zingine Kamanga kule Mwanza. Hakuna. Tukaja tukaponea kanisa fulani. Yaani mtu akatuelekeza kuna kanisa fulani, hata tukumkuta mchungaji, tukamkuta mwinjilisti fulani. Piga faya, mke wangu akapona. Tulicho baada ya kupona sisi tukarudi huko kwenye majukumu yetu akapona. Sikumbuki kama tulipeleka shukrani. Mwaka ukaisha, ule ugonjwa Sengeli ukarudi. Nikamwambia Mungu, inawezekanaje yule mtumishi alituombea na huo ugonjwa the same umerudi? Nikamwambia Mungu hujawahi kutoa muujiza feki. Labda yule nabii alikuwa feki. Nikarudi kwa maombi kumuuliza Mungu wa mzigo. Mungu aliniambia mambo ya ajabu mno. Akasema huwezi kutoa shukrani yako madhabahu ambayo haijafanyaje? Haijakutendea. Sasa fikiri una manabii 10. Unajua ni nani? Unaomba muujiza huo wa kuolewa. Si ndio? Na kweli Mungu amekutanisha na mume na ndoa imefungwa. Umeshasahau manabii 10 wote walikutabiria. Shukrani utaitoa kwa nani? Umeomba muujiza wa jambo fulani. Ni utajuaje kwamba madhabahu fulani ndio ilikutabiria na ikatabia huo muujiza ukatokea? Shukrani kipigo kwenye kambi ya adui. Mtu yoyote anayeleta shukrani mbele za Bwana ni pigo kwenye kambi ya adui. Naangalia watu walivyo wajinga sana. Mtu mmoja alinifuata juzi kati hapa, wiki kama moja ina nusu imeisha. Akaniambia, mchungaji, no, uliniombea nikapona, yani nimefunguliwa baba. Hivi nilete sadaka shilingi ngapi? Nikamwambia toka hapa wewe, sitaki hata sadaka zako. Mimi siongei kwa sadaka bwana. Nikamwambia nilitarajia kitu cha kwanza uniletee ushuhuda wa kwamba Yesu alinifungua baada ya kuniombea. Mimi ndo furaha yangu, mimi nimtukuze Mungu. Kwenye habari ya sadaka, sikiliza moyo wako, hata kama ni 200 leta kwa Bwana. Kama hauna wewe njoo kwa Bwana, mshuhudie Bwana. Lakini ili kukamata ule muujiza sasa, ili muujiza uendelee kuishi sasa, ndio najiongeza kwenye upande wa pili kwamba ngoja nisogee mbele za Bwana. Kwa nini? Kwa sadaka. Akaniambia mchungaji, unajua ni Jumapili mapema sana nitakuwa kitu cha mbele. Nikamwambia kanisa hilo hapo, madhabahu hilo hapo, njoo. Ndio sasa hivi nafundisha somo la shukrani, nimwangalia labda yupo ashuhudie. Kwani amekuja? Mchungaji, nataka sadaka zetu. Mchungaji, sikiliza. Nisikilize. Mimi bwana mchungaji jeuri sana. Niangalie hivi. Hata ukileta milioni, kaa kwenye kiti, sikiliza neno Bwana. Usinitishie na milioni yako bwana. Mimi nimeacha kazi ya mamilioni ya hela. Alafu bahati mbaya chuo zikufeli. Vyeti bado ninavyo pale. Miaka yangu bado inaitika na serikalini naomba kazi. Tumeacha vyote kwa ajili ya Kristo.
Nataka ije kufika siku moja mtu asije akasema mchungaji anaendesha gari kwa sababu ya pesa yangu. Shingapi? Kuna binti mmoja bwana alinipiga nyundo sana huko huko nje alishaondoka. Eti oh, mchungaji, nataka pesa zetu. Kipindi kile tunanunua ile gramu sijui alichanga tu sadaka yake 20,000, sijui 30. Yaani 20,000 30 anaanza kuongea maneno, nataka sadaka zetu tu. Yaani anakutumia message, anafuatilia tu sadaka. Lakini hawezi kujulia hali. Nikajiuliza huyu ndugu alitoa sadaka shilingi ngapi? Kwenda kuangalia kwenye orodha, kwanza aliahidi 20,000 30,000. Wapendwa katika Bwana, mimi unavyoniona hivi, sawa, ni kijana mdogo, lakini ni mmoja ya vijana wachache waliobahatika kupata pesa wakati sijaja huko kwenye utumishi. Mimi swala la kuchezea hizi laki, hii swala la kutoka Mwanza Dar es Salaam kuja kwa ndege hiyo ya airport hapa, ilikuwa ni kawaida sana. Siazimi pesa mahali. Kuingia kwenye akaunti zangu nikakuta na milioni na 500,000 na milioni 2, kilikuwa kitu cha kawaida sana. Kwa nini niamue tu hivi kujisacrifice kuja huku kwenye huduma? Hiki kitupe sisi kuacha kiburi, kuja tuje mbele za Mungu kwa shukrani. Asifiwe Yesu Kristo. Kwa nini tuje mbele za Mungu kushukuru? Tunataka Mungu ainuliwe, apewe utukufu, sisi tupungue, yeye aongezeke. Asifiwe Yesu Kristo. Sikiliza nikwambie kitu. Nimezungumza, narudia. Mtu ambaye hana moyo wa shukrani, the day as a day anajifunga mwenyewe. Na utatafuta kila aina ya mganga na mchawi na nabii. Yesu mwenyewe alinung'unika sana. Yesu mwenyewe alilaumu sana. Alikereka sana. Alihuzunika akasema, mimi Yesu, wewe fikiria Yesu, niliwaombea watu tisa. Yaani kweli kwenye tisa mmoja. Yesu akasema wale kenda, wale kenda, wale kenda, wale tisa wako wapi? Akasema hivi kweli kuna sikuwaombea wakapona? Nyie mnaotaka miujiza, ukishapata muujiza unatembea, mtakuja kukutana na kitu kizito sana mtatoka. Yesu Kristo asifiwe. Okay, ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu. Tulipomaliza ile ibada ya Ijumaa, si mnaona tulikusanya zile sadaka zile? Tukatoa. Kuna hela kidogo ilipatikana. Na mimi nilikuwa nimemwambia Mungu kwamba tutakapotoa ile sadaka, 20% ya ile sadaka, sio 10%, 20% ya ile sadaka tutaituma kwa baba yetu tumpendaye wa kiroho. Nikasupply ile pesa kwa waimbaji, kwa vitu vyote ambavyo tumefanya kuendesha ule mkesha. Pesa iliyobaki kwenye ile hela ni pesa ile, nilimwambia mhasibu kata kwanza 20% ikae pembeni kwa ajili ya siku naipeleka madhabahu fulani kumshukuru Mungu. Tukakata ile pesa ikaisha tu pa yote. Mchungaji anakuja kuniambia tumeshafunga ile hesabu ni kesho yake sasa. Mbona kama humu la amani nyumbani haipo.
Iko kanisani.
Na ile pesa 20% bado ninayo. Nilikuwa bado namuuliza Mungu tupeleke kwa yule bishop au tupeleke kwa baba yetu wa kiroho nani? Nikiendelea kumuuliza yeye masaa akaniambia jana na mpaka usiku. Nikataka kuichukua ile hela nihifadhi kwa ajili ya matumizi yangu. Nisikia sauti ikinikemea kwa ukali sana. Akasema sikiliza, ninao uwezo wa kusababisha hiyo gari nifanye hivi kuwa karatasi. Nikamwambia Mungu naomba maelekezo, hakusema. Ile pesa sikuigusa. Ile pesa sikuigusa, nikaiacha. Nikiwa naomba hapa alfajiri, nilikuwa na mtumishi hapo saa 10, Mungu akaniambia nipelekee hiyo sadaka kwa mtumishi wangu fulani. Nikamwambia apostle, naituma sasa hivi. Wakati tukianza ile maombi ya saa 3, nimepiga hapa magoti na simu na mwambia Mungu, hiyo pesa naituma hata nikibaki na shilingi 0 mfukoni. Nisibaki na huo mtego. Watu wenye shukrani ni watu ambao sio wa kujikumbatia, sio wa kujiona wao, ni watu ambao wanamtanguliza Mungu kwanza. Sikiliza, kwenye kile kitu unamuomba Njooni, njooni mbele zangu, njooni mbele zangu, njooni machoni pangu kwa shukrani. Nisikilize vizuri. Biblia inasema hivi, mna ila nyingi moyoni mwa mtu, lakini Bwana huipima mioyo. Anayenielewa aseme amen. Sikiliza nikwambie hivi. Kuacha kumshukuru Mungu ni kumpa ibilisi nafasi kwenye maisha yako. Kuacha kumshukuru Mungu ni kumpa ibilisi nafasi kwenye maisha yako. Kila unapoacha kumshukuru Mungu kwenye tendo dogo, ibilisi anaingia pale. Zaburi ya 98 mstari wa kwanza. Zaburi 98 mstari wa kwanza. Zaburi 98 mstari wa kwanza. Zaburi 98 mstari wa kwanza. Kama umefika nisomee chochote.
Kitabu cha Zaburi 94.
98. 98.
98 mstari wa kwanza. Mwimbieni Bwana wimbo mpya,
Anasema mwimbieni Bwana wimbo mpya,
kwa maana ametenda mambo ya ajabu.
kwa maana ametenda mambo ya ajabu.
Mkono wa kuume wake, mkono wa kuume wake mwenyewe, mkono wake mtakatifu umemtendea wokovu.
Ehe. Amen. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Kwa nini umshukuru Mungu? Kwa sababu Mungu ni Mungu mtenda maajabu. Uhai ulio nao ni ajabu za Mungu. Biashara ulizo nazo ni ajabu za Mungu. Watoto ulio nao ni ajabu za Mungu. Hatua ulizo nazo ni ajabu za Mungu. Kila unapoingia mbele zake kwa shukrani, maana una appreciate, yani unasifa kipaumbele kuzinua ajabu za Mungu kwenye maisha yako, kwamba hata hapa nilipo ni kwa neema na ajabu ya Mungu. Asifiwe Yesu Kristo. Kwa mfano, kwa uchache wetu huu unaoona, kwa hivi hivi tunavyoenda hivi, kwa walimwengu na kwa